Karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Jumapili tarehe 5 Aprili 2020. Tunaendelea na kitabu cha Samueli wa kwanza kama tulivyosomewa, tuko katika mlango wa 25. Mlango wa 25 tumesomewa vile vile ni mrefu. Una mistari mingi, una mistari kwa 44. Ni vizuri kujifunza muda wote. Kabla hatuenda ndani zaidi ya kitabu cha leo, tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Mlango ule wa 11. Twende mlango wa 10, Wakorintho wa kwanza 10, mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Msingi wa Biblia kuandikwa ulitokea kwa watu wa kale kwa makusudi ya Mungu, yakawekwa kwenye kumbukumbu ili kusudi yatuonye, yatufundishe sisi. Leo tutaona watu watatu. Tutamwona Nabali, mtu tajiri na mpumbavu. Tutaona swala moja kubwa kuhusu Nabali. Tutaona mkewe akiitwa kama Abigaili. Tutaona tabia nyingi za Abigaili, lakini sana sana utaona tabia mbili njema. Na mtu wa tatu atakayemuona ni Daudi. Kwa hiyo ni somo refu lakini imetupasa kulisoma lote. Na tutaomba watoto watulie. Watoto watulie wakae. Daudi tutaona mambo kadhaa, mambo kama watano hivi. Kwa hiyo tuna vitu kama saba ya kujifunza katika somo la leo. Lakini tukikumbuka kwamba Biblia imetuambia kwamba mambo haya yanaandikwa kwa ajili ya kutuonya sisi, sio kwa habari ya kujua habari Daudi alifanya hiki alifanya. Anasema anaposema kwenye Biblia anakuwa anataka itufundishe sisi tuliofikiriwa na miisho hii. Sisi tuliokaa katika kanisa hili siku ya leo. Kwa hiyo ndio makusudi ya Biblia kuandikwa. Haikuandikwa kusudi tujue Daudi alichofanya au hakufanya, hapana. Tujue lakini kwa ajili ya sisi tunavyoishi leo. Tutaona familia moja, tutaona ndoa moja mbaya. Actually mbili mbaya. Tutaona ya Daudi mbaya, tutaona na ya Nabali na Abigaili nayo mbaya. Lakini katika huo ubaya tutaona pia kuna vitu vya kujifunza. Tukienda moja kwa moja, kwa hiyo sitarejelea sana sura zilizopita kwa sababu ya sura yenyewe ni ndefu, mistari 44. Lakini mtakumbuka kwamba sura zilizotangulia sitaenda kwa undani, kuanzia mlango wa 10, wa 19 hapo 20, 21 mpaka 24, Daudi yuko anatafutwa, anakimbizwa, yuko mapangoni, anatafutwa na Sauli na jeshi lake na mamlaka yake. Kwa sababu Daudi ni mwema, huyu ni mbaya. Huyu Mungu amemkataa Sauli. Kwa hiyo anatafutwa na mamlaka ya Sauli. Kwa hiyo hajatulia na kimsingi mambo yote anayotenda naweza kusema yuko kwenye hali ya msongo wa mawazo kwa sababu hajatulia, anatafutwa na mamlaka. Kwa hiyo tunaona matendo mengi tutakayoyaona kuhusu Daudi kwa mfano ni matendo ambayo yanaweza akatupata tunapokuwa hatujatulia, tupo katika matatizo. Yaani matatizo lazima unatafutwa na Sauli. Ni matatizo yote yale ambayo yanaweza akatokana na maisha tunayoishi wakati wote. Okay. Kwa hiyo tukianza mstari wa kwanza, kwanza tunaanza na habari za Samueli. Samueli mnakumbuka ndiye alianza hichi kitabu na kinaitwa Samueli wa kwanza. Lakini mnakumbuka kwamba Samueli aliaga, aliacha kuwa kiongozi kuanzia mlango wa 12 ndipo alipoaga. Nguvu zote zikahamia kwa Sauli. Kwa hiyo tunaona alikuwepo, lakini tuliona kwamba Daudi aliwahi kumwendea hapo katikati akapata msaada na nini. Lakini ni mstaafu huyu, hana msaada mkubwa sana, mtu alishastaafu wakati huo. Sasa tunaona kwamba akafa Samueli, mstari wa kwanza unasema nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza nyumbani mwake huko Rama. Tunajua kwamba Sauli alikuwa anaishi Rama muda wote. Tumeshaona kitabu hiki leo inatuambia muda wote kwamba alikuwa Rama, japo alikuwa anahudumu sehemu nyingi. Alikuwa anaenda mpaka Mispe, mpaka Gilboa ya Sauli na wapi huko alikuwa anaenda. Na habari zake tumeona kwamba aliondoka, aliacha kutawala au kuwa mwamuzi wa Israeli kwenye mlango wa 12.
Kwa hiyo anakufa na watu wote wanamuombolezea. Tunaweza kujifunza nini? Tunajifunza kwamba mtu anapokuwa ametenda mambo ya wema, mambo mazuri, watu wote taifa zima litamuombolezea. Lazima tuangalie pia tunapoondoka tunaacha taarifa gani. Mtaona kifo cha Sauli mbele kwenye sura 3-4. Hakitakuwa na maombolezo. Hakuna anayeomboleza. Sauli atakufa. Lakini hakuna anayeomboleza. Lakini Samueli anakufa kwa sababu ya nini amewafanyia watu? Amewekeza nini katika, kuna mtu anaishi kwa ajili yake tu peke yake. Pesa ni yangu, fedha ni zangu, kila kitu ni cha kwangu. Lazima ujue kwamba siku ya kufa vile vitu utaviacha. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu alichokiacha Sauli nyuma, Samueli nyuma, kinamfuata katika msiba wake. Maombolezo yanakuwa makubwa na tukitoka hapo tunaenda sasa tunamuona Daudi. Mstari anasema wa kwanza unaendelea anasema kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na unaweza kusema sasa huu mstari, yani kila neno kila mstari una mafundisho. Anapokufa shujaa mmoja anainuka mwingine. Samueli anakufa anainuka Daudi. Wote ni wahubiri wa neno la Mungu. Samueli tuna vitabu vyake viwili, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Daudi tuna Zaburi. Ameandika Daudi karibu Zaburi zote ameandika Daudi. Lakini na vitabu na kitabu cha Samueli wa kwanza Daudi taarifa zake ziko nyingi, tunajifunza mambo mengi hata hii. Kwa hiyo na hata nyakati. Kwa hiyo tunaona kwamba anakufa Daudi, anakufa Samueli, anainuka Daudi. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Huo ni mji, ni mtaa fulani, ni kama wilaya au mkoa wa Israeli wakati huo. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000. Sikiza utajiri wake huyo. Alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina lake mtu aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa mbali ya Kalebu. Unamkumbuka Kalebu ni yule mtu katika wale 12 walienda kuipeleleza nchi, wale waliopeleleza vizuri Kalebu na Joshua ndo walikuwa wema. Sasa huyu anazaa mjukuu mbaya kimsingi. Kalebu alikuwa mwema. Mstari wa 4 anasema basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili msalimie, yani wamsalimie kwa jina lake, na hivyo ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako na amani nyumbani mwako na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli. Waulize vijana wako nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekuja katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Anasema mwanao. Mstari wa 9. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawa sana maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitoe mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Okay, na mstari wa 12 anasema basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya jifungeni kila mtu upanga. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata watu kama 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Nimesoma, sio kawaida yangu. Huwa sisome maandiko mengi kwa wakati mmoja bila kuyatafakari, lakini tumesoma mistari 13 ya kwanza ni kwa sababu kwa kweli hatuna muda wa kupitia kila andiko moja moja. Kwa hiyo tutasoma kwa wakati Kwa sehemu moja hii, mistari 13 kwa pamoja. Tunaona kwamba kuna mtu tajiri na utajiri wake umeonyeshwa, yuko ana kondoo, ana mbuzi, ana vitu vingi. Na ni mjinga, ni mpumbavu. Na ana mke mwelevu, mwenye mzuri wa sura, lakini pia mwenye akili njema. Akiitwa Abigail. Na Daudi katika kukimbia kimbia kwake, okay, pia kitu kingine kabla hatujaenda hata mbali zaidi. Habari kama hizi, visa kama hivi ni vizuri watoto wetu wavijue. Wao wanajua kisa cha Daudi na Nabali na Abigail. Kukijua tu kwamba kilitokea hivi na hivi. Wakristo leo hawajui visa kama hivi katika Biblia. Na Mungu haviweki kwa bahati mbaya. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Bwana linafaa kwa mafundisho. Mungu anaweka visa kama hivi kutuonyesha wanaume wapumbavu. Baadaye tutaona kwamba huyu Nabali alikuwa mlevi. Leo hii ukitafuta wanaume walevi Tanzania hii utakuta wengi sana wakina Nabali. Na kwa kweli kuna kitu sijui kama ni cha kibiblia lakini tujifunze vile vile. Utakuta kwamba ndivyo ilivyo familia. Utakuta kuna baba na mama. Kama hivi kuna mke mwenye akili Abigaili, utakuta mume wake ni mpumbavu. Ukienda kwenye Biblia utakuta kinyume chake, utakuta labda kama Ayubu alikuwa mwenye akili, mke wake alikuwa mpumbavu. Utakuta Lutu ana akili, mke wake mpumbavu. Utakuta Jezebel kwa mfano alikuwa mwanamke mpumbavu. Utakuta vitu kama hivyo. Sasa hii picha, hii taswira labda ni mizani ya Mungu, sijui. Lakini ni kitu pia cha kukiangalia kwamba Mungu ni mwema, anaona kama Nabali angekuwa mpumbavu na mke wake kama mpumbavu, hii nyumba isingesimama. Leo hii utakuta kuna nyumba ambazo iko kama ya Nabali. Mama ndiye anajua watoto wanakula nini, anawasomesha, anawalisha, anawafanyia chochote. Chochote. Na hizo familia ni nyingi. Baba yeye anachokijua ni mipira, pombe, uchafu mwingine, uzinzi wa asherati, yuko huko. Utakuta hivyo. Mungu anaweka sura kama hii kujifunza kwamba tusipate wanaume ambao wana tabia za Nabali. Hakuiweka kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunamuona huyu mtu na kitu kinachompa shida ni utajiri wake. Kwa hiyo tunamuona Nabali akiwa kwanza ni tajiri, na mtu mwingine utasikia mnaenda makanisani anasema Mungu twende akatubariki kusudi tuwe matajiri. Huyu mtu hakuwa amebarikiwa na Mungu. Kwa sababu kama hizi baraka zimekuwa zimetoka kwa Mungu basi angempa na akili njema. Biblia inasema heri moyo mwema, heri mbali njema, jina jema kuliko mali nyingi. Yaani bora watu wakutambue kwa wema wako kuliko kwa mali zako. Kwa sababu utakuwa unazila peke yako by the way. Lakini ukiwa na moyo mwema, watu wengi watakuja kwa ajili ya ushauri. Watu wengi watakuja kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Na sura hatutaendelea sana kuhusu Nabali kwa sababu sura maandiko ni mengi, lakini hem twende katika kitabu cha okay, kabla ya kwenda kwenye Agano Jipya tumchunguze kidogo Nabali. Kwa hiyo ni tajiri, ana wanyama wengi. Siku fulani yuko anakata manyoya. Manyoya mpaka leo ukienda kwa mataifa makubwa, kwa mfano kama mataifa ya Chile, South America, hata South Africa, manyoya ya kondoo ni mazao muhimu sana. Yanatengeneza sufu nzuri, na mavazi yaliyotokana na manyoya ya kondoo ni mavazi ya kiwango cha juu. Kwa hiyo huyu alikuwa anavuna. Pamoja kwamba anachinja wanyama wale na kula, lakini kikubwa hapa ni sufu ya kondoo. Kwa hiyo yuko kwenye mavuno. Sasa Daudi anapata taarifa kwamba huyu mtu yuko kwenye mavuno, anapata ana pesa kwa lugha nyingine, ana chochote cha kusaidia. Anamwambia, anasema nendeni mkamwambie huyo mtu aishie salama. Ukisoma katika Biblia King James hajasema neno aishie salama, anasema that lives in prosperity. Yaani mtu ambaye mambo yake yamemkubali. Yaani mambo yake yako vizuri, ameshiba, ana pesa, ana kila kitu. Sema nendeni mkamwambie huyo mtu ambaye anaishi katika utajiri mkubwa. Na tumeona analewa mpaka mke wake anaenda afanya vitu bila kumwambia kwa sababu amelewa. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu mlevi. Anakuja kumwambia baada ya kulevuka kesho yake.
Tutaiona kwenye mistari na tushasomewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna picha mbaya ya upande mmoja. Je, tukisikia hizi habari tunafanya nini? Tunajifunza kwamba tusiwe watu wa namna. Huyu mtu anaitegemea pesa yake sana. Huyu mtu anategemea anasa ya ulevi. Na moyo wake ni moyo wa kipumbavu kwa sababu unasumbuliwa, umejazwa na hivi vitu. Hem, tuende katika kitabu cha Luka mlango wa 12. Hiki kisa Yesu alikuja kuhubiri. Haijulikani kama Yesu alikuwa anamsema Nabali, lakini kimsingi ni kama alikuwa anaongea habari za Nabali. Mlango wa 12 Luka, Biblia inasema hivi. Luka mlango wa 12, hatutaenda sehemu nyingi nje ya sura ya leo kwa sababu ya wingi wa maandiko, lakini hiki tukisome. Luka 12 mstari ule wa tuanzie mstari wa 16 anasema hivi. Luka 12:16 anasema hivi. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yake yote, yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Daudi, hii picha, huyu mtu ni kama Nabali. Na baada ya muda mfupi tunaona anakufa baada ya siku 10 tu. Hizi taarifa baada tumeona kwamba baada ya siku 10 taarifa zina moyo wake unamganda ndani, anakufa. Kama huyu mtu. Kwa hiyo kimsingi Yesu alikuwa anaongelea habari za Nabali lakini hakumtaja moja kwa moja. Lakini picha tunaona taswira ya Yesu anayosema kwenye sura 12 ya Luka ni habari za Nabali. Kwa lugha nyingine tusiwe na malengo ya kuwa mtu ambaye vitu vyetu ndivyo vya msingi. Na muda wote tumeona kwamba Daudi ni taswira ya Kristo. Ni taswira ya Kristo. Huyu mtu ambaye Kristo anamsema tajiri huyu alikuwa na vitu vyake peke yake. Unaona kwamba ni vya kumlisha na vya ziada yake. Humuoni kwamba ukisoma katika Mathayo mlango wa 25, yamkini tutagusa leo. Anasema anasema nilipokuwa na njaa hamkunilisha. Nilipokuwa na shida hamkunisaidia. Huyu ambaye Kristo anasema kwenye mlango wa 25 wa Matendo Mathayo. Unaona kwamba huyu Nabali, na tukimchukulia Daudi kama taswira ya Kristo. Na kwa sababu Kristo anasema watu wanamwambia wewe ni mwana wa Kristo anasema mimi ni mwana wa Daudi. Japo anasema sasa maana yake hamuijui tu. Lakini muda wote tunamuita Yesu anasema mwana wa Daudi. Kwa hiyo tukimchukulia Daudi kama taswira ya Kristo. Daudi ni taswira ya Kristo. Ana uhitaji. Yuko ndiye aliyempiga Goliati. Ndiye alikuwa shujaa wa taifa, ndio mwokozi wa Israeli, ndio sio? Kaiokoa Israeli. Huyu ni Kristo katika taswira ya ulimwengu wa wakati ule. Lakini huyu Nabali katika utajiri wake hana, kwanza hamtambui. Anasema Daudi ni mtu gani kwanza? Mwana wa Yese ni nani? Yaani ni kitu gani mnaniletea taarifa za mtu? Leo hii watu wanamwambia Kristo ni nani kwao? Na dunia ndio inachosema. Who is Christ anyway? Ukienda kwenye mitandao utasikia Kristo alikuwa mwanadamu. Sijui alikuwa na vitu vya ajabu ajabu. Kristo ni nani? Daudi ni nani? Kwa hiyo tunamuona mtu mpumbavu hapati nafasi ya kumtambua Kristo nafasi yake. Atakuwa anahesabu mali zake. Sasa Daudi, tutakuja kuona kwamba Daudi ni mwanadamu. Tutaona kwenye mambo matano yanayosema mojawapo ni hili swala la Daudi. Litakuwa sio jambo zuri sana. Tukimsifu Daudi peke yake katika vitu vizuri, maana yake tutakuwa tumekosea. Kuna vitu amefanya vibaya hasa katika sura hii. Ndio tofauti ya Daudi wa mwilini na Kristo wa rohoni. Kwa hiyo tunamuona huyu mtu mpumbavu na baadaye tunamuona hatima yake siku 10 baadaye atakufa kwa sababu ya kihoro na hofu. Yamkini Mungu anampiga tu, anamuondoa. Kama vile ambavyo huyu tajiri aliyekuwa amejiwekea vitu alipigwa tu. Huoni kwamba alikuwa amefanya kosa jingine, ni kwamba tu Mungu alitaka kumuonyesha kwamba vitu ulivyojiwekea sio vya kwako. Ondoka, vipishe. Vitu vibaki. Anasema ndivyo ilivyo kwa mtu anayejitajirisha, asijitajirishe kwa habari za Kristo.
Ambaye Biblia kwake ni takataka. Si chochote. Wewe lazima tukusanyike, lazima tumsikie Mungu, lazima tumtii Mungu. Akitubariki ndio Paulo anasema mimi kuishi kwenye baraka najua, kuishi kwenye shida najua. Vyote hakuna kinachonipa shida. Ukinipa baraka nitaziweza kuziishi. Ukiniondolea vile vile simtukani Kristo. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Lakini huyu mali zake ndiyo Mungu wake. Mali zake Nabali ndiyo Mungu wake. Huyu tumemuona hata tukasema habari nyingi sana kwa habari za Nabali. Tuje sasa mke wake. Mke wake anaitwa Abigaili. Ni mwenye hekima. Na kama tulivyoona yamkini wanasema mlango mmoja ukifunguka, ukifunga mwingine unafunguka. Labda kwa sababu huyu baba alikuwa mpumbavu, Mungu akaweka hekima katika akili ya mke wake. La sivyo watoto wangeteseka. Leo hii ukikutana akina baba wapumbavu, unakuta angalau anapata nafasi kwa mama. Ukikutana mama mpumbavu, unakuta baba yupo angalau anawatunza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, Mungu anafunga huku na huku, lakini tukimtumikia Mungu milango yote, makusudi ya Mungu ni wote tukamilike mbele zake. Baba awe mzuri, mama awe mzuri. Lakini ikitokea kama ilivyo kwa Abigaili na Nabali, basi inakuwa imetokea. Tunaona hii swala pia kwa Timotheo. Timotheo alikuwa na bibi yake akiitwa Lois na mama yake akiitwa Eunice. Na baba yake alikuwa mtu wa dunia. Mtu wa ulimwengu kabisa. Na alikuwa Myunani. Lakini Paulo anakuja kutoa ushuhuda, anasema wewe roho yako ilikuwa nzuri tangia kwa bibi yako, ikaja mpaka kwa mama yako, na sasa wewe ni Timotheo. Tunamuona Timotheo ni mchungaji mkubwa katika Biblia na ambaye ni mfano wa wachungaji wa maono ya Mungu. Kwa tunaona huyo. Tumwangalie Abigaili. Abigaili kitu cha kwanza ni mtu mwenye kauli nzuri. Inaanzia kwenye kauli. Na kauli haitoki kinywani, imejengwa ndani ya moyo mzuri. Kwanza Biblia inamshuhudia mstari ule wa tatu anasema na jina la mtu huyo, no, hapana sio watatu. Habari za Abigaili zinapatikana wapi? Akiwa mwenye akili. Okay, mstari wa tatu anasema jina la mtu huyo aliitwa Nabali na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu na mwovu. Kwa hiyo tunaona tabia ya alikuwa na akili nzuri. Na tujitahidi kuwa na akili mpaka watu watushuhudie. Biblia itushuhudie, neno la Mungu litushuhudie. Wanasema kuwa na akili nzuri haiji hivi. Ni lazima kwanza tumtafute Mungu. Lazima tusikie sauti ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 31 utakuta picha taswira ya mke mwema ambayo ndio tuna mke mwema inapatikana katika mlango wa 31 wa Mithali. Sura zote, mistari yote. Tunaiona ndiyo inafanana, taswira yake ndio tunaipata kwa Abigaili. Ni mtu anayejua watu wa nyumbani kwake. Watu wanapokuja tatizo limetokea wanafikisha taarifa kwake. Kwa mfano tukaanzia mstari ule wa 14 anasema hivi. Tuanzie tuone mstari wa 14 tusikie tabia za Abigaili. Tabia ya kwanza tuliyoona ni mtu mwenye akili njema, mwenye maamuzi mazuri, mwenye fikra njema, mwenye busara na hekima ya kimungu tena. Ukisoma mstari wa 14 anasema lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali akasema. Kwanza huyu mama alikuwa nyumbani. Kwa mfano asingekuwepo, hizi taarifa zisingepata mtu wa kuzihudumia. Mama alikuwepo anafanya kazi. Alikuwa anakaa pale nyumbani. Mstari wa 10 anasema lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali akasema tazama Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu naye akawatukana. Kwa hiyo wanapata sehemu ya kutoa taarifa na kupata msaada. Mstari wa 15 anasema walakini watu hawa walitutendea mema sana wala hatukupata dhara wala sisi hatukupotewa na kitu chochote.
Turuke twende mstari wa 18, anasema ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada mia vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivyo juu ya punda. Ukiendelea mpaka mstari wa 22 tunamuona Abigaili anachukua vitu anavipeleka kama kwenda sasa kufanya amani na Daudi. Huyu mtu anaenda kufanya amani na Kristo katika ulimwengu wa leo. Na angalia vitu alivyovibeba ni vingi, 100, vingine 200, vingine vishada 100 ngapi, ni vitu vikubwa na hivyo vitu vinachukuliwa kutoka kwa Nabali bila hata kupungukiwa. Maana yake hao watu walikuwa matajiri. Walikuwa matajiri, hivi vitu vinatoka bila kuonyesha upungufu. Kwa mfano tungekuwa labda tuje hapa nyumbani kwangu mfano. Hivi vitu ukitaka kuvichukua nitabaki sina chochote. Kwa Nabali kulikuwa kumeshiba, kumejaa. Kwa sababu kesho yake Nabali alipewa taarifa ya mkini na alikuwa anaendelea na sherehe. Sasa kama hivi vitu vimechukuliwa na bado sherehe haijapungukiwa, ina maana yake kuwa kuna shibe kubwa sana. Mali za Nabali zilikuwa nyingi sana, lakini alikuwa mpumbavu. Kwa hiyo tunaona kwamba na huyu Abigaili anachukua vitu anaenda kufanya amani na Daudi. Tunatakiwa tufanye amani na Kristo. Tuende mstari wa 23. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama paka chini, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu Bwana, Bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako na uyasikilize maneno ya mjakazi wako, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa yaani Nabali, kwa maana hana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena usijilipize kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako nao hawa mtumikiao bwana wangu mabaya, wamtakiao bwana wangu mabaya, wawe kama Nabali. Tusimamie hapo mstari wa 26. Tunaona kauli ya tayari Daudi alishaandaa jeshi. Nenda atakuja kusema alichokuwa anaenda kufanya. Anasema alikuwa asiache mwanaume hata mmoja. Pale kwa Nabali alikuwa pafute. Kristo atakapokuja kwa watu wasiomcha, anasema ataitetemesha dunia nzima, ataifuta yote, ataiangusha yote. Anasema vitu vyote vitalala chini, magorofa yatalala chini. Nabali yatalala chini, mtu asiyemcha Kristo. Mtu asiye na habari za Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mwanamke, tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali mlango wa 15 tuangalie. Tuangalie akili za huyu mama, huyu Abigail. Mithali mlango wa 15 na tujifunze, Tujifunze Mithali mlango wa 15, kuna fundisho hilo fundisho naomba kila mtu hapa aondoke amelishika kichwani. Limsaidie kutoka kwa Abigaili. Lakini likielezwa katika kitabu cha Mithali. Biblia inasema hivi: jibu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Huyu mama sio wale wa mama wa siku hizi ambao anakwenda anakuambia utaniona leo. Anaenda. Kimsingi anasema kosa kwanza ni la kwangu. Hakuwa amefanya kosa. Na huyu mama hakuwa amefanya kosa. Lakini anafika na jibu la upole, na Biblia inasema jibu la upole linageuza hasira. Hasira inapoa mara moja. Daudi hasira zake zote zinaenda zinapotea. Lakini angefika pale akasema lakini sasa we Daudi. Kimsingi Daudi alikuwa amekosea. Alikuwa anadai vitu vya kwake. Na tunaona kwamba tatizo la Daudi alikuwa kwenye stress. Tujifunza mambo matano ya Daudi aliyokuwa yaliyomfanya afanye vitu ambavyo ndivyo sivyo, hasa katika kipindi cha stress. Stress ni kama msongo wa mawazo wakati wa matatizo.
Tutaona vitu vitano. Ndio sababu nakimbia haraka haraka ili kusudi tusikose kupata mambo matano ya Daudi. Kwa hiyo tunaona la kwanza kabisa ni uwezo wa huyu mama Abigaili kujibu kwa upole. Anajibu kwa upole. Na tumeona kwamba jibu la upole linageuza hasira. Hili neno tungelishika wanadamu na hasa akina mama mkijifunza kwa Abigaili kujibu kwa upole, hasira nyingi zinazotokea katikati ya familia zingekuwa hazipo. Kwa sababu Biblia iko wazi. Hem, turudie pale tusome kwenye Mithali 15. Mithali 15 tupatafakari kwa ukaribu zaidi. Anasema na neno haliandikwi kwa bahati mbaya. Na hii pia na hata kwa watoto, hata kwa kina baba wote, kama tuna uwezo iwezekanavyo, lakini kwa sababu tunaona limejibiwa na huyu mama, tujifunze kutoka jawabu la upole hugeuza hasira. Kwa kama kuna hasira, jibu la upole zinapoa. Zinapoa. Hakuna mtu mwenye hasira anaweza kutekeleza hasira zake kama amejibiwa kwa upole. Haipo. Lakini Biblia inatuambia pia bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Na mstari wa pili anasema ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Tunaona kwamba upumbavu wa Nabali unatoka kwenye mstari wa mlango wa 15 wa kitabu cha Mithali tulichosoma. Mstari tuliosoma. Kwa tunaona jibu la Abigaili ni jibu la upole. Linampoza Daudi. Twende mstari wa 27. Anasema hivi. Anasema na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, akimtaja Daudi, na wapewe vijana wamfuatao Bwana, akimtaja Daudi, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tusimamie hapo. Bwana wangu akimaanisha Daudi anapiga vita vya Bwana. Huyu Abigaili mbali na upole wake na hekima yake anaelewa kinachoendelea. Anajua kwamba Daudi huyu anapigana vita vya Bwana, na kweli alikuwa anapigana vita vya Bwana. Alianza hivi vita kwenye mlango wa 17 akapigana vita vya Bwana dhidi ya Goliath. Kwa hiyo huyu nani kasema anaenda kanisani anaijua Biblia. Huku na bali anasema siku hizi kuna watu ambao wana waasi bwana zao wanakukimbia, akiwa anamaanisha kwamba Daudi labda ameasi. Huyu alikuwa hajui kinachoendelea. Hajui. Lakini huyu mke wake ana taarifa. Anasema hivi vita unavyopigana ndugu yangu Daudi ni vya Bwana. Na anaendelea. Anasema na tena uovu hautoonekana ndani yako siku zako zote. Mstari wa 26. Na hata sasa ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde. Anaendelea kumtajia Daudi vitu vya kweli na kuitafuta nafsi yako. Hiyo nafsi ya Bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako. Nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka katika teo. Anamwambia hata angetokea Sauli akaiwinda nafsi yako, anasema nafsi yako Daudi itafungwa pamoja na nafsi ya Bwana, itakuwa salama. Na hiyo nafsi anayekutafuta itarushwa mbali kama vile teo. Teo ndo aliyotumia Daudi kumpiga Goliath kwenye mlango wa 17, unakumbuka. Kwa hiyo ananena maneno ya kweli. Mazuri. Ana hekima, anajua kinachoendelea. Ni mtu wa rohoni huyu. Mstari wa 30 anasema tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli. Anajua kwamba atatawazwa. Hili halitakuwepo kwazo wala chukizo la moyoni mwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipizia kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Anatoa ushauri mzuri. Anamwambia hivi, utakapokuwa umeshatawazwa juu ya Israeli, kwa sababu unapigana vita vya Bwana, tutakapokuwa tumeokoka, tumeshinda ulimwengu, anasema hizi tabu unazopitia kwanza hutazikumbuka. Hutazikumbuka. Leo hii mtu unaweza ukaenda ukafanya kitu, kwa mfano kama Daudi angeenda kaua pale.
Kumbukumbu za mauaji alizozifanya zisingefutika katika maisha yake milele na milele. Lakini huyu mama anamwambia hivi, nilivyokuja nikakuzuia mauaji, nikakuzuia kutenda uovu, ni kwamba kumbukumbu zako zitakuwa salama mbele yako. Leo hii tukijizuia kufanya kosa moja, unaweza kukuta mtu anaenda anakasirika, anaua mwenzake. Lakini ni tatizo la dakika mbili tu. Kuna mtu mmoja, sitamtaja jina, wa zamani, mtu wa kale. Alikuwa ana njia zake za kumzuia kutenda katika kipindi cha hasira. Anasema ukiwa na hasira kali kama Daudi hapo, kabla ya kutenda hesabu 10. Naenda kutenda kosa, naenda kulipiza. Usianze, subiri uhesabu. 1, 2, 3. Ikifika 10, kama utakuwa na uwezo wa kutenda bado, yani ule muda tu wa kuhesabu 10, tayari hasira iko inaendelea kupungua ukali. Lakini kama hasira imefika juu kabisa shingoni ni kali zaidi, hesabu 100. Kifikisha 100, hasira inakuwa imeshaanza kupungua. Hii hasira aliyokuwa nayo ya kwenda kumlipa Nabali, angelala kesho yake Daudi ingekuwa haipo tena. Lakini madhara ambayo angeyatenda kwa ajili ya hasira ya siku hiyo ya singefutika milele katika historia yake. Yamkini angeandikwa mpaka leo tungekuwa tunasema Daudi muuaji. Kwa hiyo huyu mama anamkumbusha kwamba hivi vitu ambavyo ulikuwa unaenda kuvifanya hukuvifanya na vitafutika. Yaani hutakuwa na kumbukumbu mbaya katika maisha yako na Mungu atakuwa ameshakusaidia. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tunapokuwa katika hali ya hasira kama ya Daudi, tujizuie. Kama tunaweza kuhesabu 100 au 500 au 100 ngapi tuhesabu ili kusudi tupate muda wa hasira kupoa na kuto. By the way, mtu mwenye hasira ni mtu asiyomcha Mungu. Yeah. Ukiacha zile hasira za Mungu ambazo na Yesu Kristo alishikwa na hasira, kuna hasira inayotokana na kweli ya Mungu, ya wivu wa Bwana. Hiyo sawa. Lakini ile hasira kwa mfano mtu amenifanyia kitu kibaya, amenitukana, amenidharau. Wewe kama wewe, yani ameshughulikia nafsi yako, hiyo ni hasira ya shetani. Hasira mbaya ni ya manabii wa uongo. Mimi nitakapokuwa nahubiri habari za manabii wa uongo nitaongea kwa kupaza sauti kweli kweli. So ndicho na Yesu alisema, anasema ole wenu mafarisayo wanafiki. Alikuwa anaongea kwa hasira lakini alikuwa anaongelea Yesu hakuwa na hasira na akina Pilato? Hapana. Walikuwa wanamshambulia yeye? Hapana. Anamwambia akampiga akasema lakini kwa nini mnanipiga? Akasema hujui kwamba tunaweza kukufungua? Akasema hapana. Hayo mamlaka mmepewa tu na baba yangu. Hamna huo uwezo. Mnanifungua na kunifunga kwa sababu tu baba yangu amewaruhusu. Lakini hakuwarudishia wala hakuambia maneno makali. Ila watu waliotaka kulishambulia neno lake, Mafarisayo waliwaambia ole wenu Mafarisayo wanafiki, mnafanana na makaburi meupe yaliyopakwa chokaa, ndani yana mifupa ya watu na uozo. Hapa alikuwa anaongea kwa hasira kwa sababu neno la Mungu limeguswa. Inapokuja kwa neno la Mungu hapa, lakini linapokuwa kwa mtu ambaye amekutenda mabaya, mwache. Mungu atashughulika naye kwa sababu nani anamwambia huyu mama anamwambia Daudi, anasema Bwana atashughulika na hao watu maadui zako Daudi. Na kweli ikawa hivyo. Kina Sauli wakafa, akina Nabali wakafa, Daudi akatawala. Tunapokuwa tumeshambuliwa na wanadamu, tusilipize hasira. Tuwaache kina Nabali watakufa baada ya siku 10, akina Sauli waliokuwa wanamsumbua Daudi watakufa ndani ya kitabu hiki wataondoka. Labda hatamaliza mwaka, labda hatamaliza miaka miwili. Mungu ni mipango ya Mungu. Sasa turudi katika sasa tumemwona huyu mama mwenye hekima. Tunakuja sasa kwa Daudi. Tutaona mambo tumeona mambo kama matatu ya Abigail. Kwamba anamjua Mungu, anajua hekima ya Mungu, ni mshauri mzuri, lakini pia ana kauli nzuri ya upole. Anajua kutumia ulimi wake kwa hekima. Na anaongea maneno ya kinabii. Sasa tuje kwa Daudi. Daudi ana mambo kama matano aliyofanya kwenye hii sura. Mengine tushaona kwenye sura zilizotangulia lakini tuyaone tena katika sura hizi. Sura ya leo.
Tutaona matano. Na baadhi ya mambo ni mazuri, mengine sio mazuri ya kujifunza. Kwa sababu Daudi ni mwanadamu. Tusije tukampandisha Daudi pamoja kwamba Daudi ni taswira ya Kristo. Kwa mfano kama sisi Wakristo tunaitwa Wakristo, tuna taswira ya Kristo, lakini matendo yetu hayafanani na Kristo, ndio sio? Tunaitwa Wakristo na tutapelekwa mbinguni kama watu weupe tuliovishwa mavazi meupe, lakini tunatenda dhambi kuliko watu wa dunia. Tunatenda dhambi kuliko watu wa dunia. Kwa hiyo Daudi ni taswira ya Kristo, lakini sio mtakatifu. Kuna watu wengine wanakuambia Daudi alikuwa anacheza sijui gauni lake sijui suruali yake likadondoka na sisi tucheze. Hapana, Daudi alikuwa mdhambi. Mpaka Biblia iseme kwamba hapa Daudi alifanya sawa. Na je, itasema kwenye sura hiyo? Inaweza kusoma sehemu nyingine. Kwa mfano tutaisoma kwenye Mithali, Mithali ikifafanua kwamba alichokifanya Daudi, mfano Mithali imetufanyia kwamba alichokifanya Abigaili ni sahihi, tunajua hicho ni sahihi. Na sehemu nyingine kwenye Biblia, majibu ya upole muda wote ni majibu mazuri. Tuangalie mambo matano ya Daudi. Swala la kwanza la Daudi ni tatizo. Swala la kwanza la Daudi tunaojifunza ni kwamba linatokana na kipindi tunapokuwa katika hali ya mateso na mashinikizo na matatizo. Labda umegombana na bosi wako kazini, labda umegombana na mmeo na mkeo, labda umefanya shughuli zako zimevurugika, labda unatafutwa na mamlaka, chochote kile. Yaani hauko katika hali ya utulivu kama aliyokuwa Daudi. Daudi hakuwa kwenye utulivu, alikuwa anatafutwa, alikuwa uwapo. Sasa tunapokuwa katika hali hiyo, na mara nyingi ndio maisha anayopitia mwanadamu. Muda wote utaona mtu anatembea barabarani, anafurahi, anafanya nini, anapiga simu, lakini moyoni amebeba mizigo mikubwa sana. Ndio maisha ya mwanadamu. Hasa asiyetaka kupenda kuisikia sauti ya Kristo, tabeba vifurushi vya matatizo moyoni. Sasa lakini hata kama tunamjali Kristo, bado kuna vitu vitatuumiza mioyo yetu. Tunapokuwa katika hali ya shinikizo, katika hali ya tuseme stress, labda neno lilozoeleka, lakini Kiswahili chake ni stress, Kiswahili chake ni nini? Tushakisema. Au nini? Sema vizuri. Una mawazo mengi au mambo yanaumiza, lakini kuna neno zuri zaidi. Uko katika hali ya pressure, msongo wa mawazo, hasa msongo wa mawazo. Kitu ya kwanza, hatua ya kwanza, tujifunze. Na tunaweza. Usichukue hatua zaidi ya inavyostahili. Kwa mfano, tuchukue mfano. Mtu anaweza katoka kazini amesingiziwa. Labda umepoteza mali ya serikali au umefanya nini. Ukafika nyumbani mtoto anakuja kukusalimia ukamsukuma. Hamjawahi kulisikia hilo? Toka. Toka. Kimbieni. Toka. Mtoto hajui yaliyokukuta huko. Hapa Nabali tusome mstari ule wa 12 na kuendelea mpaka wa 13. Anasema hivi. Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawa sawa na maneno hayo. Mstari wa 13. Kisha Daudi akawaambia watu wake, "Haya, jifungeni kila mtu upanga wake." Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wako nao wake, nao wakapanda nyuma ya Daudi wapata kama 400 na watu 200 wakabaki wanatunza vyombo vile. Unaona kwamba wewe umetuma kuomba bwana, we bwana Nabali. We ni tajiri. Tulikuwa huko nyikani tulikuwa tunatunza mifugo yako na tunawalinda na nini. Inaonekana kulikuwa kuna majambazi jambazi. Tumekulindia na nini? Mali zako uko salama. Sasa huko unavuna. Tunaomba, ametoa vijana 10. Tunaomba chochote. Huyu mtu ana jeshi la watu 600, anawindwa na mamlaka, hana msaada, hakusanyi kodi, lakini ni kama serikali ndani ya serikali. Huyu ni kama muasi fulani. Lakini ni muasi wa Bwana. Sasa anaomba kwa watu wote na anajulikana ameisha ikomboa Israeli. Anasema na tumeisha mtendea vitu vizuri huyu mtu, mifugo yake ingepungukiwa, ingeibwa, imefanya nini? Sasa tunaomba chochote ulicho nacho utupatie. Na baada anawajibu kama alivyowajibu. Daudi anapopewa jibu katika hali ya kawaida ulituma mtu kuomba na hamkuwa mmekubaliana kwamba umlindie mifugo yake kule polini. Kwa hiyo ilikuwa sema da jamani, nimefanya bure alafu sina hata msaada wote ule.
Basi sasa yeye badala yake anachukua jeshi anaenda kuua. Maanake ni nini? Tunapokuwa katika hali ya msongo, katika hali ya matatizo, tusichukue hatua za kwenda hatua ya kuua wakati ilikuwa ni swala tu la kukubali kwamba ndivyo inavyotakiwa iwe eneo. Tunajifunza kutoka kwa Daudi. Kulikuwa kuna sababu ya Daudi kwenda kuua nyumba ya Nabali kweli? Pamoja na upumbavu wa Nabali? Hapana. Kwa sababu walikuwa kwanza hata kama angekuwa anamdai anasema kwamba okay, Daudi angekuwa labda ana jeshi lake amesema tutakutunzia mali zako, labda utatulipa labda kondoo 50. Alafu akatuma watu wakachukua wale kondoo, Daudi akaambiwa hivi. Ilikuwa ina sababu ya kujitosheleza yeye kwenda kuua watu kwa sababu ya kondoo 50. Sasa sembuse ambapo kulikuwa hakuna hata makubaliano. Na mtu mwenyewe ni Nabali asiyejali. Amelewa. Wakati mwingine kuna watu unakutana nao wanafanya vitu unasema Yesu alisema, Yesu aliwaambia katika Luka 23, anasema Bwana uwasamehe hawajui walitendalo. Daudi alitakiwa ajibu hivi, anasema Bwana msamehe Nabali halijui tena. Lakini yeye akachukua jeshi anaenda kuangamiza. Tujifunze. Kitu rahisi sana. Kwa hiyo tunapokuwa katika stress, tunapokuwa katika msongo, tunapokuwa katika matatizo, tusichukue hatua kubwa zisizolingana au zisizostahili. Tusichukue jeshi kwenda kuua kama Daudi. Na bahati nzuri alikutana na mtu mwenye hekima akazuia yale mauaji ya kutokea. Lakini yamkini angeua. Lakini pia tujue kwamba tunapokuwa katika stress kwa mistari hii au katika hali ya msongo wa matatizo, tujue tatizo letu ni lipi. Huyu haya matatizo, yani kichwa cha Daudi kilikuwa kimevurugika sio kwa sababu ya Nabali. Kichwa cha Daudi kilikuwa kimevurugika kwa sababu ya Sauli. Sasa matatizo yako ya kazini, matatizo yako ya popote pale, au hasara uliyopata kwenye kazi zako, au dhambi ulizozitenda Mungu akakupiga, usije ukazielekeza kwa mtoto wako, usije ukazielekeza kwa mama yako, kwa baba yako, kwa mkeo, kwa mmeo. Ujue haya matatizo yalikuwa ni ya Daudi na Sauli ndio alikuwa anamvuruga. Lakini anaenda kuua kwa nani? Kwa Nabali. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo mara nyingi. Na lazima ujue kwamba nafikiri tujifunze kitu kimoja. Hiki naomba kiingie kwenye mioyo yetu. Matatizo yanayotupitia sisi tunayokuwa nayo, lazima tujue kwamba watu wengine kwanza hawayajui. Sio wanayakwao nao. Usije kusema yani mimi nimefanywa hivi na hivi na hivi alafu watu hawajali. Hawajali ndio. Kwa sababu hayawahusu, sio kwao. Daudi yamkini alikuwa anahisi kwamba Nabali anatakiwa ajue matatizo yake, amsaidie na yamkini azidishe. Lakini Nabali matatizo ya Daudi hayamhusu yeye, sio kwake. Daudi anapambana na Sauli, sio swala la Nabali. Ukibahatika ukampata Abigaili akaelewa hilo tatizo, mshukuru Mungu, lakini kama hajaelewa sio jukumu lake kujua matatizo yako. Ukitoka kazini ukaja na matatizo yako, aliyekutukana, aliyofanya nini, sio jukumu la watu kujua matatizo yako nyumbani. Ukibahatika wakajua basi mshukuru Mungu. Kwa hiyo hili tulijue kwamba matatizo yetu ni ya kwetu, watu wengine hawayafahamu. Nabali hajui matatizo ya Daudi. Hayajui kabisa. Hajui shida anazo, hajui mapango aliyojificha. Hajui anavyotafutwa asubuhi na mchana na usiku. Kwa hiyo tunaona hilo swala kwamba tunapokuwa kwenye matatizo tusichukue hatua zisizo stahili, tujizuie. Unapokuwa kwenye msongo wa mawazo uwezekano wa kuua ni mkubwa, uwezekano wa kujeruhi ni mkubwa, uwezekano wa kutukana ni mkubwa, uwezekano wa kusema maneno mabaya ni mkubwa. Tuangalie hayo. Tunajifunza kutoka katika kitabu hiki leo. Pointi ya kwanza, pointi ya pili, tunapokuwa kwenye matatizo kama Daudi, tusiweke, na hii sio kwenye matatizo, kwenye maisha ya kila siku, tusiweke malengo yanayozidi uhalisia. Kwa mfano, tusome katika mstari ule wa 20. Biblia inasema hivi, ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa anasema, Amesema hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote katika mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui zangu, adui za Daudi, na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mmoja, mume mmoja, kutakapo pambazuka asubuhi. Si kama tumesikia. Tumesikia anasema hivi. Daudi baada ya kurudishiwa habari zake jinsi alivyojibiwa, anaanza kama kulalamika, anasema mimi nimemshughulikia, nimemfanyia vyote hivi. Nimehakikisha kwamba kondoo wake na mifugo yake hakuna kilichopotea, hakuna hata kimoja. Halafu ananijibu hivi. Anasema mpaka asubuhi kama kuna mwanaume atakayebaki salama nyumbani wake, Bwana nitendee mambo hayo hayo. Maana yake aliapa kwamba nammaliza. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba huyu Daudi alipokuwa anafanya kazi ya kumsaidia Nabali bila makubaliano. Kwanza hakuwa Nabali, alikuwa hana taarifa. Alifanya pamoja na wachungaji wa Nabali kule nyikani. Akawasaidia. Ndivyo picha inavyoonyesha kwenye sura hii. Alikuwa na mategemeo mkubwa kwamba atalipwa na Nabali. Haya ni mategemeo, anasema basi inaonekana nilichokifanya ni kazi bure. Ni sana mtu labda umezaa watoto, ungetegemea labda wakusaidie, umeweka mategemeo kwamba huyu ataninunulia gari, huyu atanijengea nyumba, huyu ataninunulia kiwanja, huyu alafu usivipate utasema nimefanya kazi bure. Hapana, usiweke malengo makubwa kwamba atakufanyia hivyo vitu. Tatizo la Daudi alikuwa ameweka malengo makubwa kwamba atalipwa, wakati alikuwa hana mkataba. Hii ni maisha ya mwanadamu. Huyu nilimsomesha nikifikira atanifanyia hiki, kumbe ndio hajakufanyia. Usifanye ni malengo. Usiweke malengo makubwa. Daudi alikuwa ameweka malengo makubwa hasa katika kipindi cha tabu kama hiki. Lakini tusome neno moja ambalo limetumika hapa. Anatumia mstari wa 22 mwishoni anasema hivi. 22 mwishoni anasema hivi. Na nasoma kwenye King James. Anasema so and more also do God unto the enemies of David, if I live of all that pertain to him by the morning light, any that pieces against the wall. To piece against the wall. Hili neno tulishaliona, tuliona liko kwenye Biblia mara sehemu sita tofauti. Tushaliona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, mwanzoni pale Wafilisti walipokuwa wanataka kuua Waisraeli, walikuwa wanaua watu wote wanao tungetafsiri kwa Kiswahili, hapa anasema ni wanaume, lakini kwenye tafsiri ya Kiswahili ya kawaida ambayo imetoka kwenye King James, ambayo ndio Biblia kweli, angesema wanao enda haja kubwa wakiwa wamesimama. To peace against the wall. Yaani wanasimama kwenye ukuta. Ukienda kwenye vyoo vya kiume, sehemu nyingi utakuta kuna ukuta pale. Watu wanajua. Biblia inasema, unaweza kusema mbona kama hatuelewi kinachoendelea. So, tulishaisema kwanza. Kama ulikuwa kanisani unaelewa. Lakini kama huelewi wewe tuseme vizuri. Leo hii kuna mpango wa ulimwengu huu wa kufuta tofauti kati ya viumbe wa kike na viumbe wa kiume, wanawake na wanaume. Ukienda madukani utakuta viatu vinafanana, vya kike na vya kiume na vita unisex. Ukienda suruali wote wanavaa. Ukienda wanaovaa siku hizi na sketi akina Diamond wanavaa. Mojawapo pia ni namna ya kwenda kwenye haja zao. Ukienda katika mataifa ya Ulaya, hilo la Ujerumani kwa mfano. Sasa hivi ni unaweza ukapigwa dola fine ya dola wanasema mpaka 5,000. Euro actually, kule wanatumia euro. Kama mwanaume utaenda kwenye choo ukaenda haja kubwa ukiwa umesimama. Kwa sababu mnatakiwa wote mfanane kama wanawake mchuchumae. Ni jambo dogo. Sio dogo. Mungu anaeleza katika Biblia kwamba wanaume wanapoenda wanakuwa wamesimama ukutani au basi nyikani polini. Okay, halikuwa fundisho la leo, nimeligusa tu. Kwa hiyo Biblia ya King James inasema wanaume, haitumii neno wanaume, anasema watu wanao haja kubwa ndogo wakiwa wamesimama. Tunaendelea. Pointi ya pili tumeona Daudi alikuwa na mategemeo makubwa na ndiyo maisha ya kila siku. Leo hii watu wanachanganyikiwa na kukata tamaa kwa kuwa na mategemeo makubwa. Hebu chukua mfano, mtu anaenda benki anakopa labda fedha. Anaenda kufanya biashara. Biashara kwa wataalamu wa mambo ya biashara watakwambia kwamba biashara inaweza kukubali au ikakataa au isizae. Lakini wengine unasikia ameenda kufanya biashara baada ya kugoma akajinyonga. Ni kwa sababu ameweka malengo makubwa sana. Lazima uwe na malengo kwamba biashara inaweza kukubali au isikubali. Leo hii watu wengi hawapendani. Tuchukue tuanze tu na mume na mke. Hawapendani, hawaelewani kwa sababu ya kila mmoja anaweka malengo makubwa. Weka malengo sifuri ili kusudi ukipata moja iwe nzuri, ikutoshe. Lakini ukiweka malengo 10 alafu ukapata matatu hayatoshi. Kwa hiyo Daudi alikuwa ameweka malengo makubwa. Kama angekuwa wakati wa kumsaidia angesema okay, wewe nimsaidie huyu. Kwanza ni Mwisraeli mwenzangu. Pili ni mimi ni mtu wa taifa la Israeli. Sifa zangu zitaenea baadaye nitakuwa mfalme. Alikuwa anajua alishapakwa mafuta. Kama atanilipa sawa, asiponilipa Mungu atanilipa. Ilikuwa inatosha, angefurahi. Lakini kwa sababu alikuwa na malengo ya kulipwa, anakosa kulipwa, anaenda kuua. Point ya tatu. Tunapokuwa na hii ni ya msingi sana. Hii kimsingi inatuangalia sisi wanaume kuliko wanawake. Pointi ya tatu, tunapokuwa katika msongo wa mawazo au shinikizo, matatizo kazini, matatizo ya kijamii yanakuangalia na mengi yatatuangalia sisi kama wanaume. Kitu cha kwanza tuwe wepesi wa kusikiliza. Sitasoma haya maandiko. Daudi anakutana na huyu mama akiitwa Abigaili. Alikuwa tayari shachaji anaenda kupigana. Yaani yamkini angeanza kumpiga, anasema huyu sina mkaka ngoja nianze na huyu. Lakini kitu cha kwanza namwacha. Bibi mama yule naye alienda vizuri. Kwanza alifika akainama. Kwa hiyo ni kama alikuwa amejisalimisha tu. Na akaongea vizuri. Daudi tunamwona Abigaili anaongea kuanzia mstari wa 20 kuanzia mwanzo kabisa, mstari wa 23 mpaka karibu mstari wa 30 akiwa anaongea Daudi anasikiliza. Alikuwa anamsikiliza. Tunaona kwenye mstari ule wa 30 kwa mfano anasema itakuwa hapo Bwana atakapokuwa anaendelea kumwambia maneno yote hayo. Anaendelea mstari wa 32 Daudi baada ya kupata ushauri na kusikiza na kueleweka moyoni mwake anaanza kumjibu mstari wa 32 anasema hivi: naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wangu, Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki, na ibarikiwe busara yako. Anaiona busara, anampa sifa zake. Na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipia kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mmoja. Neno lile mtu anayesimama katika ukuta kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako, tazama nimesikiliza sauti yako. Tazama nimesikiliza sauti yako. Leo hii mtu anaweza kaenda mtu akakukosea. Wakati anataka kujieleza unasema hapana, acha sitaki kusikia. Ah, no, hapana. Daudi alikuwa anasema hapana, umeshakosea, kwanza lala hapo nikumalize. Lakini anasema nimekusikiliza ulichokisema, niko tayari. Mimi nadhani tukifika sehemu wakati wa matatizo na fujo na maumivu ya moyo, tukiweza kusikiliza upande wa pili, yamkini tutakuwa kama Daudi, tutapona. Tunajifunza hii. Pointi ya 4 kuhusu Daudi. Okay, pointi ya kwanza tunaona kwamba Daudi tunapokuwa katika tabu tujue tatizo liko wapi, tusipeleke tatizo sehemu ambayo silo. Tatizo lilikuwa ni la Sauli, lakini Daudi anaenda kumwadhibu Nabali. Lakini pia tusichukue tutoe adhabu au hatua zisizolingana na tatizo. Mtu hajakupa mali yake bure alafu unataka kwenda kumuua, hilo ni kosa. Lakini la pili tunaona kwamba tuwe wepesi. Okay, la pili tuone kwamba tusiweke malengo makubwa katika maisha ya kila siku. Katika maisha ya kila siku. Katika maisha ya kila siku tusiweke malengo makubwa kwa sababu tusipoyafikia hatutakuwa na amani. Lakini la tatu, tuwe wepesi wa kusikiliza. Hasa tunapokuwa katika hali ya kugombana, tusikilize upande wa pili. Labda kuna sababu nzuri ya kujitosheleza. Lakini point ya nne tunayoona, tunapokuwa katika matatizo Inapatikana katika mstari wa 30 na okay, kuanzia 36. Okay, kuanzia 36 na kuendelea. Na kwa sababu muda umeenda sitasoma maandiko yote haya. Anasema mstari wa 37 labda anasema ikawa asubuhi divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mke akamwambia mambo hayo na moyo wake ukafa ndani yake akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Tusijilipizie kisasi hata kama tumeonewa. Daudi kimsingi alikuwa ameonewa. Akachukua hatua zisizolingana na Mungu akamzuia kwa kumletea huyu mwanamke aliyekuwa na hekima. Lakini adui wa Daudi Nabali anapigwa na Mungu mwenyewe. Sasa kama angemuua siku 10 kabla, kosa lingekuwa juu ya Daudi. Huyu mtu alistahili kufa, huyu Nabali. Lakini aliposubiri kidogo tu, kifo kikamfikia kitokea kwa Mungu ambaye Mungu sasa hauwezi kumlaumu kwamba Mungu ameua kwa sababu Mungu akiua ni nafsi yake. Lakini Daudi angeua ndio kosa ilikuwa ni kosa. Lakini Nabali anakufa. Anyway. Kwa hiyo tukisubiri kidogo mkono wa Bwana utatulipizia kisasi. Amina. Tukisubiri kidogo. Yaani subiri siku 10. Daudi subiri siku 10. Mtu akuonee mpe siku 10 mbele. Au hesabu 10 basi. Tunaona kwamba yule uliye kile ulichotaka kufanyika kwa mkono wako kinakuja kufanyika, lakini ni kwa mkono wa Bwana. Nabali anaondoka. Kwa hiyo tusijilipizie kisasi, tumsubiri Bwana, na Bwana baada ya siku 10 atatenda. Baada ya siku 20 atatenda. Baada ya muda unaompendeza yeye atatenda. Pointi ya tano na ya mwisho, wakati tunapokuwa katika matatizo kama ya Daudi, tusiwe wepesi wa kuingia katika dhambi. Ni rahisi unapokuwa kwenye matatizo ni mwepesi wa kujaribiwa. Unaweza kuwa kwenye matatizo mtu akwambia bana matatizo yako yote, huyu mume wako ambaye hana hekima hana nini, mpe kwa Kalimanzira watampa dawa ya kumtuliza akili. Wakina mama wengi wanafanya hivyo vitu. Kwa sababu yuko kwenye matatizo. Huyu mkeo ambaye amefanya hivi, hii biashara yako ambayo imegoma, ukienda ukavaa kapete kamoja tu katakusaidia biashara itakubali mwakani na nini na nini. Hawatakuja kuuza mali zako kwa sababu ulikuwa umekopa umeshindwa kulipa. Hapana, tukimsubiri Mungu na tukatembea katika hekima yake na katika kweli yake, Mungu atatusaidia. Tusiwe wepesi wa kuingia kwenye dhambi kwa sababu tuko kwenye matatizo. Hebu tuangalie katika mstari ule wa tuanzie mstari wa 41. Okay, hataenda mbele, yani kuna mistari hapo katikati nitairuka. Lakini baada ya kifo cha Daudi cha Nabali, Daudi anaishi peke yake, hana mke. Kwa sababu mke wake, tusome mstari ule wa 44 anasema walakini Sauli alikuwa amempa Palti mwana wa Laishi aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake aliyekuwa mkewe Daudi. Yaani alishanyang'anywa mke. Kwa sababu siku anapambana huku, mke wake ameshachukuliwa. Sasa yeye lakini ameoa. Sasa yeye yumo katika matatizo, mke ameshaozwa kwingine. Anasikia kwamba Abigaili aliyeona tabia zake nzuri, mume wake amekufa, na Biblia inasema mtu akifa hata kama alikuwa kwenye ndoa ana haki sasa ya kuoa na kuolewa. Sasa anaenda anamtoa nani? Abigaili au mke. Na kweli alikuwa mke wake. Sasa hiyo ni dhambi kwa Daudi kwa sababu Daudi alikuwa na mke tayari. Hata kama alikuwa amemwacha huku baba yake Mungu akamuuza akamgawa, lakini bado alikuwa hana haki ya kuoa mke mwingine juu ya Mikali. Biblia inasema muda wote. Sasa tunapokuwa katika matatizo tusiwe wepesi wa kuanguka katika dhambi, kwa sababu dhambi inatuwinda wakati wote, lakini zaidi sana tunapokuwa tunadhani kwamba tuko kwenye matatizo tukaenda kujiliwaza kwa dhambi hizo. Hapana. Kwa hiyo mstari wa 42 anasema Abigaili akafanya haraka, akainuka akapanda punda pamoja na vijakazi wake watano wake wakafuatana naye, akawafuata hao wajumbe wa Daudi, akawa mkewe Daudi. Kwa hiyo anamuoa. Na ukishafanya kosa la kwanza, dhambi ya kwanza hii ya Daudi ya kuwa mke wa pili wakati ana mke wa kwanza Mikali, dhambi ya pili inafuata. Ya pili inakuja hapa, anasema mstari wa 44 na 3 anasema tena Daudi akamoa Ahinoamu wa Jezreel, wakawa wote wawili wake zake. Unaona sasa tayari ana wake watatu. Na tunaona baada ya muda mfupi atakuwa na wanne, watano, wa sita. Sasa ukishakuwa na wawili, watatu, wanne, watano, hata kufika 700 kama vijana wake haina mpaka. Kwani ukisha kuwa naye wa pili, Au labda ni mwanamke anaweza sioe rasmi lakini akawa na kimada wa nje. Ukishakuwa na kimoja utakuwa na cha pili. Ukishakuwa na cha tatu utakuwa na cha nne. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Daudi tu kufungua wigo wa kupata mke wa pili, anatokeza na Ahinoamu anaoa na watatu. Na baadaye tutakuja kuona anakuja kumchukua hata mama yake Selemani akijulikana kama Bathsheba. Anaendelea kuongeza tu. Na Mungu alishasema, tusome tuende katika kufunga tu. Tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 17 mstari wa 17 Biblia inasema. Kumbukumbu la Torati 17:17 Biblia inasema. Anasema habari za mwanaume mcha Mungu mbele ya Mungu, hasa akimaanisha mfalme kama Daudi. Anasema hivi, wala asijizidishie wake ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu zake kuwa nyingi mno. Huyu mtu akisha ingia sasa katika kuoa mke wa pili na watatu wa nne, Mungu anasema moyo wake utakengeuka. Na kweli baada ya muda mfupi unaona Daudi anaanza anakengeuka. Anamuoa Uria. Neno la Mungu halipiti hivi hivi, lazima litimie. Anasema akijiongezea wake atakengeuka moyo wake. Anaongeza Ahinoam, anaongeza Abigaili juu ya Mikali, baadaye moyo wake unakengeuka, anamuoa Uria, anamchukua nani? Bathsheba. Anamchukua Bathsheba na wake wengine alikuwa nao. Na baadaye alikuja kumdai huyu nani? Alikuja kumdai huyu Mikali akarudishwa. Mikali alirudishwa kwa Daudi pia. Japo hawakuzaa mtoto hata mmoja. So kulikuwa kuna ukosefu wa baraka za Mungu. Kwa hiyo tumejifunza mambo haya matano tunapokuwa katika matatizo, katika kipindi cha majaribu, lakini zaidi sana katika maisha ya kila siku. Nafikiri tutakumbuka hayo na mimi yananifaa, yanakufaa, yanamfaa kila mmoja na msikilizaji wetu kutoka mbali. Baba, tunakushukuru kwa nafasi zako. Asante kwa sura ya leo, ilikuwa ndefu Mungu, lakini tumesikia sauti yako. Tuomba Baba ukatuongoze katika kuyaishi haya na kuyatenda. Neno lako imesema Kristo kwamba tutakapoyasikia maneno yako na kuyatenda tutafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba, lakini tusipoyatenda tukayaacha tutakuwa tumejenga juu ya mchanga. Basi Mungu tunaomba kwa tusimamie, kwa tuongoze, tukajenge juu ya mwamba kwa kuyasikia na kuyaishi na kuyatenda. Mungu tunakushukuru, tunakukaribisha pia katika vipindi vinavyoendelea, kwa tuhudumie sawa sawa na makusudi yako. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.